Huwezi kusukuma gari ukiwa ndani ya gari. Jipulizie kwanza hivi. Nusu. Hapo ndo utaelewa sasa.
Ni yenyewe. Wewe kijana, hii umeitoa wapi?
Ni ya kwangu.
Ya kwako?
Eh.
Hii ina changamoto. Yaani ni hii yenyewe kabisa. Yaani
Vipi mnazungumzia perfume yangu bwana?
jamani, huyu kafika saa ngapi? Huyu hapa kajaja hapo.
Huyu hapa na.
Huyu hapa, huyu hapa mbele yetu, huyu hapa, huyu mbele yangu mimi, huyu hapa, huyu.
Wewe bwana. Wewe bwana tukuelewi wewe.
Nani shehe? Kama hao tumewakuta. Nani?
Sio huyu hapa, huyu nyewe mumuone huyu.
Mbona hamna mtu?
Huyu.
Wapi hapa mbona hamna mtu?
She. Ana matatizo kidogo. Sasa nini?
She, huyu hapa, sina utani, huyu hapa.
She. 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 She.
Perfume inasababisha vifo, watu wanateketea. Perfume, perfume, oh perfume. Yeah.
Tumika vibaya, maana rupendo anazirisha ubaya, naye ndo chanzo cha yote haya. Perfume inasababisha vifo na inatenganisha wanaopendana. Mama nalipenda akawapa wana, kifo hakina hodi kikawakusanya.
Wewe she. Ah, ifanyaga mashe hapo anakuwaga ameelewa. Huyu mlevi. Usimnukio.
Ule perfume, perfume na kufa kumi nanukia perfume, perfume, ay, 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 perfume, perfume na kufa kumi nanukia perfume, perfume.
Wewe.
Sawa. Afadhali nimekuona ndugu yangu. Yaani hapo nilikuwa nakuja kwako huko.
Kwangu kuna nini?
Kiukweli ndugu yangu mimi nashindwa kuelewa kabisa. Unakumbuka nilikuja ulinipa kitabu nyumbani kwako?
Sio nilikupa, wewe ulipokonya kitabu kwa nguvu. Usiseme nimekupa kwanza utaniua.
Sawa, hivyo hivyo. Sasa ndugu yangu nikwambie tu ukweli sasa. Mimi kile kitabu nilikipitia na nikakisoma chote. Kitabu kikanipa ofa nichague. Mimi nikachagua utajiri.
Ah, nilijua tu. Yaani mimi nilijua wewe umeendekezwa na tamaa.
Nisikilize. Pia kile kitabu kilinipatia perfume na kikanipa masharti mawili. Sharti la kwanza, ile perfume natakiwa nijipulize mimi tu na naingia popote pale kwenye mabenki hata maduka makubwa bila mtu yoyote kuniona. Sharti la pili, akijipulizia mtu tofauti na mimi lazima kitamkuta kitu, kama sio kufa kabisa hatuweza kuonekana tena katika ulimwengu. Sasa ndugu yangu, matatizo yote yanayoendelea hapa kijijini, nahisi mikono yangu hii ndio inayotumika kufanya hayo yote. Mpaka saizi nyumbani kwangu perfume haipo.
Yaani usichokijua sisi wenyewe hapa tuko kwenye sintofahamu na tunapambana kuangalia sasa hivi tatizo ni nini na misiba inatokana na nini.
Unapambana kuangalia huko na marashi wenye mkono perfume hiyo. Yaani unajipulizia kwamba sisi mnatuona bumbuazi, si ndio?
Nyinyi kama viongozi mkae mtujadili vijana wenu, watu wenu tunaishi vipi na tunaishiaje. Sasa kijiji kimekuwa msiba msibani. Kila leo tunazika watu. Unajua yule mtoto wa mzee Kifanyi yule wa kike nani akakatewa. Tewe.
Seo.
Seo nilimkuta na akachupa kadogo hivi.
Hiyo hiyo. Kadogo dogo kana umbo kama kachungu hivi.
Nimemuona nacho.
Isaya.
Nimemuona nacho macho kwa uso hivi kabisa.
Hiyo hiyo. Itakuwa hiyo hiyo, tuondoke tukaifasta faster.
Usiwe na haraka. Pale kwa mzee unajua kuna walinzi. Hapa saizi muda ndo kajua kale kanazama. Tusubiri kesho asubuhi kukiampambazuka tu. Tunaenda kule. Na kufata mwenyewe nyumbani kwako twende. Umenielewa?
Isaya, twende saa hizi.
Wewe hiyo ndo inakuponza hiyo. Umeshalituma janga sasa kwa sababu ya ujinga wako. Unajua kabisa kwa mzee Kifanyi kwamba kuna walinzi. Aya tunaenda saizi. Si tunaenda kuongeza matatizo.
Sasa Isaya, unataka matatizo yaendelee kuwepo zaidi hapa, si ndio?
Haya nani kasababisha sasa? Haya nani kasababisha kama sio wewe? Ujinga wako mwenyewe sasa unataka uanze kunilaumu mimi. Sasa wewe kesho asubuhi ndo tutaenda kule. Wewe uende nyumbani ukapumzike. Na mimi nilikuwa nakuja nyumbani kwako. Aya twende unisimulie vizuri. Vitu vingine sio vya kukurupukia. Utajiri tu mnauona tu mtu ana mali. Utajiri una vitu vingi. Aeli ya njaa inayouma kuliko shibe ya masimango. Sijui unanielewa wewe. Haya twende. Kila siku nakwambia hizo tamaa zitakuja zikuponze. Siku moja kwa tu kumuelekeza. Nimemuona kabisa macho moja. Yaani tulia kama moja. Mimi ndo nagonga mlango. Naomba unisikilize utulie. Maana hadi unanichanganya mimi kwamba unatumia kichwa gani kufikiria. Umenielewa? Odi. Odi. Wenye nyumba anakuja, utulie. Yaani utulie kama moja na kuwajua wewe hasira zako za kipumbavu.
Seo. Tunaomba perfume tuondoke.
Wewe. Hivi wewe mimi niongelee sehemu gani ili unielewe? Eh? Huu mdomo hautoshi kusikiliza, eh? Niongelee sehemu nyingine, si ndio? Wewe nimekwambiaje kwamba kuwa mpole sasa.
Nyie vipi? Yaani mmetoka huko mnakuja kunipigia makelele hapa. Hiyo perfume ulinipia wapi?
Isaya, sikiliza. Seo. Tugaie perfume muuaji mkubwa wewe.
Sasa haya mambo ya uuaji tena yametoka wapi? Mimi si nilikwambia wewe. Haya niongelee sehemu gani ili unielewe? Kama kuongelea kwa mdomo inashindikana, niongelee nini sasa? Nakwambia kila wakati tumia akili yako vizuri. Usichokijua kwamba huyu ameshika wenye mpini, sisi tumeshika wenye makali. Akivuta inakaaje kaaje sasa? Dada, nikwambie kwamba ile perfume ni ya huyu bwana, alipewa na mpenzi wake. Sasa kwa bahati mbaya mlegeto ikapotea. Na mimi pale tulivyopishana pale wenye kona, nikakuona nayo. Sasa tukawa tunakuja tukuulize je, kwamba ile perfume ni ya kwako au ni ya kwetu umeokota popote? Ndio tukataka tujue kwamba imekaa kaaje.
Kumbe ile perfume ni ya kwenu.
Ni ya huyu.
Mimi nilivyofika hapa nyumbani nikakutana na wale walinzi wangu wawili. Yule mmoja akaniambia perfume ile ni ya kwake. Nimempa kaondoka nayo.
Tuondoke.
Sasa yeye ameelekea wapi?
Tuondoke, twende.
Wewe subiri kwanza tuone. Yaani wewe upe mimi nitakuja nikwambie kwamba wewe kila siku unaiendesha tu na hasira wewe. Vifo vinavyoendelea mimi mwenye kichwa vinanichanganya kabisa. Yaani sielewi, nasikia tu za, yaani hakuna ninachokijua. Kila siku sisi ni kuzika, ni kuzika.
Ni kuzika kila siku.
Na tunacheka ni kama mazuri, lakini kiukweli yanahuzunisha. Na mimi napokuja kuumia, kwa sababu ukija kuangalia Bwana Isaya, wanaokufa, yani bora wanaokufa wengine wanakufa watoto wa kiume kuliko kufa watoto wa kike. Ujue Isaya, mimi kukaa eneo ambalo halina watoto wazuri, I say siwezi, kwa sababu mimi nimeshazoea kutoa mtongozo. Yani voko by voko, mtongozo. Umeelewa? Na ndio ndivyo maana mtongozo. Unasema yani katika watu wanavyokufa kufa hivi, mimi nahuzunika sana Bwana Isaya. Yani nahuzunika sana sana sana.
Kwa hiyo wewe wanavyofariki watoto wa kike unaumia sana, si ndio?
Aswa aswa aswa.
Watoto wa kiume kwako baridi.
Sana sana.
Sasa wewe mwenyewe mwanaume alafu unasema kwamba wakifariki watoto wa kike ndio unaumia. Haya, wanaume nao kafariki, huo mtongozo utafanya wapi sasa ukifariki wewe?
Unajua wewe una utandawazi mdogo. Unajua nyinyi Wasukuma mna utandawazi mdogo. Rudi katika utandawazi. Unajua mimi hata ningeenda Aela kule mtongozo bado utaendelea.
Uko
Kwa sababu mtongozo kule bwana mtani malaika naendelea kuwapiga mtongozo. Huyu nani Israeli anapokuja kutoa roho huku, anapotoroka mimi basi namchukua mwali nampiga mtongozo. Piga mtongozo, piga mtongozo na mnyakua.
kizozo. Kwa hiyo wewe unataka kumaanisha kwamba hadi huko mtongozo utaendelea?
Mtongozo unaendelea, yani Bitindwanga, huyu malaika nani huyu?
Soviani.
Subiani.
Kizozo. Hebu wana nawe shuka wana, mambo gani hayo wewe?
Tunatishana bwana. Unajua Isaya, unajua mtani, huyu sio mara ya kwanza. Wewe sio mara ya kwanza. Unajua huyu anavotokezeaga na kuaga anabwituka tu bwitu. Yaani kama mshuzi anakuja. Mimi namuonaga tu natokea.
Cheki sasa, cheki hadi umeniumiza mimi wewe.
Unanitisha.
Si umeweka nini kwenye kifua?
Pole bwana mtani, unajua mimi unanikera sana.
Ah.
Wewe Naimu, Naimu mpenzi wangu.
Huyu bwana niliweka hii hapa.
Maana nilikuwa natoka huko mwenyewe miguu hujanisikia miguu yangu nilikuwa natembea.
Ilikuwa ka perfume hapa.
Wewe. Hiyo umetoa wapi sasa?
Mtani. Sasa hii
Usicheke kwanza. Hiyo umetoa wapi?
mimi si handsome, sasa vitu kama hivi si handsome.
Mimi naomba unipatie hiyo.
Hii sawa, mimi nampelekea mpenzi wangu. Hii mimi nampelekea mpenzi wangu.
Nisikilize kwanza mimi na
Umeniletea mimi Naimu?
Yaani nikugewe perfume hii?
Naomba, nashukuru babangu.
Yaani kukugea wewe bora nimpe bwana Isaya. Isaya perfume hii hapa.
Mimi umeniletea mimi.
Yaani bora nimpe huyu ndugu yangu.
Umeniletea mimi, sema tu aibu zako.
Yaani mimi nikuongea kitu, mimi sindakuwa taila.
Sawa, potezea tu, achana naye.
Wewe Isaya. Na haya yote umeyataka wewe.
Achana naye Naimu. Wewe achana naye, tuendelee tuna hiyo.
Unajua mnukio umeenda.
Achana naye, nini yale?
Niachane naye vipi? Wewe unajua mnukio mimi nimeupata wapi ule mnukio? Mimi ni handsome. Unajua hapa nitaka nienda kupiga maji. Nipige maji, nioge tayari, nianze kujipulizia. Pss, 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 pss. Mtoto ninukie. Sasa wewe unaniingizia ingizia mpaka mnukio umeenda.
Hiyo ndio.
Wewe unanitaka nini?
Achana naye, mimi nitatoa pesa katika mfuko wangu nitakupatia, utaenda kununua. Haina shida.
Pole.
Achana naye.
Pole, tuheshimiane. Kila siku nakwambia. Alafu wewe alikwambia nani mtongozo anafanya mtoto wa kike? Sisi wanaume ndo tunapiga mtongozo, afu handsome kama mimi nilivyotulia. Wewe unanichukuliaje? Eh? Unanichukuliaje? Mimi mtoto wa kiume ningepiga mtongozo ndio inakuwa inamata. Sasa wewe unanitongozaje mimi mtoto wa kiume?
Umesikia sana nikwambie? Usisubiri kama kitu umekipenda usisubiri mpaka uambiwe. Tamka hata mwenyewe tu kumwambia yule mtu upo.
Sasa hii mara yako ya mwisho.
Mimi nakwambia hivi sikuachi.
Yaani kwa hiyo ndo mara yako ya mwisho. Kwa sababu mimi nimechoka. Mimi nimechoka kila siku wewe.
Sikuachi na wala sitakuacha. Chupi na tako, umesikia?
Huku unaenda wapi? Huku unaenda wapi?
Mimi na wewe.
Wewe uko unaenda kule.
Utajua mwenyewe.
Perfume, perfume, your perfume, perfume, jamani perfume, perfume, your perfume, perfume.
salama tu.
Nini hicho ulichokificha?
Hakuna nilichoficha. Mimi wana natoka huku. Kwa wakwetu huku naenda hapo kwa Wazodi kupiga story kidogo.
Naomba ulichoficha.
Hakuna nilichoficha mimi.
Haiwezekani wewe kutuona sisi tu unaficha mikono nyuma. Naomba hicho ulichokificha.
Hamna kitu kwa kweli. Hakuna nilichoficha mimi kwa kweli. Mimi nimetoka tu kutembea huko, hamna.
Ulishawahi kupigwa?
Utotoni nilipigwa.
Nitakupasua.
Hakuna nilichoficha kwa kweli.
Kama kuna kitu umeficha, naomba utoe, unatupotezea muda.
Hakuna ndoo yangu mama mwanamke, mimi sijaficha kitu.
Naomba hicho.
Hamna.
Tusipotezeane muda, naomba.
Hakuna wana.
Naomba ulichokificha.
Hamna nilichoficha jamani. Ah.
Lete.
Nyie naye mmezidi bwana, kila siku kuoneana oneana tu wenye kijiji.
Sasa si
Kumbe ndio hii.
ndio hii, ndiyo hii ni ya kwangu.
Yaani muda wote tunapoteza muda, kumbe kitu kenyewe hiki cha wanawake.
Nina umuhimu nacho. Naomba twende.
Sasa nyinyi si mnanionea mimi kwa sababu natumia akili. Ngoja nikamwambie mtu anayetumia nguvu kama nyinyi, anayoendeshwa na hasira Lupe. Kamanda Lupe anakuja atawanyosha nyinyi. Nakwambia ukweli, nyamjui nyinyi. Kila siku mnanionea.
Lupe, Lupe, oh, Lupe, oh, Lupe. Kwa tamaa ya utajiri umeangamiza wasio na hatia. Sijui utajibu nini siku ya Kiyama. Lupe, kuna watu wanayatumia madaraka vibaya kwa kuwanyanyasa wengine, wakiamini wao bora bora. Kuna watu wanazitumia mali zao vibaya kwa kushurutisha wengine, wakijiona wao bora bora. Mapenzi nayo yanabadilisha watu.
Simama dada. Habari.
Salama.
Mambo vipi?
Sawa.
Bila shaka unaonekana ni mgeni kijijini hapa.
Ndio, mimi ni mgeni.
Na unaishi kwa nani?
Kwa Malaini.
Mama Laimu yule bonge?
Ndio.
Sawa.
Ndugu yangu, mimi ngoja nitangulie. Naona ushaingia kwenye biashara ya mapenzi.
Kwa mara ya kwanza naona unajiongeza. Haya, poa. Unapotuona mimi na mwenzangu yule ndo walinzi wa kijiji chote. Hivyo kuanzia leo na kuanzia sasa upo mikono salama. Nitakulinda na nitakutunza siku zote utakazoishi katika kijiji hiki. Nikuulize swali. Umeolewa?
Sijaolewa.
Safi, kumbe tageti zangu zimeenda sawa. Hivyo basi, kwa sababu tuna haraka sana, naomba nikupatie kitu hiki. Chukua.
Kwa hiyo wewe mwenyewe mimi hazi yangu kuonga hii perfume.
Sijakuonga. Mimi nimekupa tu kwa sababu mimi hii situmiagi. Naomba uchukue.
Yeah.
Perfume inasababisha vifo, watu wanateketea. Perfume, perfume, oh perfume.